Lakini wakati uko pale nje akaona kundi kubwa sana la wanaume linakuja. Akaanza kushangaa, hichi kijiji wamesema cha wanawake peke yake, mbona kuna wanaume? Lakini maongezi ya baadaye hapo ndo yakampa sasa clear picture. Kumbe huyo baba alikuwa akimtafuta mkamwana wake, maana alitoroka na inasemekana kwamba amekuja katika kijiji hichi ambacho wapo wanawake tu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mzee anataka amuozeshe kwa jamaa ambaye ana hela, na yeye alikuwa hataki, alikuwa anataka aonane na kajamaa tu kachali fulani hivi kajenzi ambacho kwa anakapenda sana, ndio alikuwa anataka akaolewe kwake. Kwa hiyo mzee alisikia kwamba amekuja katika kijiji hichi, akaanza kumfuatilia ili aweze kumpata. Kwa alichoamua kufanya ni kukaa pale nje kwamba akitoka tu wanaumana naye, maana sio siku nyingi amekuja huku, na itafika siku atahitaji tu mahitaji, kwa hiyo lazima atatoka. Kwa ikabidi wapoe pale. Basi siku ikaenda mpaka ikafika usiku. Kufika usiku Nokdu akaanza kumuona tena mwanamke anakimbia kimbia. Kumbe ndio alikuwa mwanamke huyu huyu ambaye alikuwa akitafutwa na baba mkwe wake asubuhi. Kwa hivyo Nokdu akaamua kumsaidia tu, akapambana pambana na wale watu, akampeleka sehemu ambako kwa yuko sawa. Mara akaja mwanaume mwingine, jamaa akaanza kumpiga kichapo, akamchapa vizuri pale. Lakini binti akaishia kumfukuza tu, afa anamuuliza, "Baby uko salama?" Nokdu anashangaa, "Baby tena? Kwani hasa uko unamfukuza? Sasa baby umeingiaje ingiaje?" Ndio baadaye kusema kwamba bana, naomba utusamehe sana. Yaani huyu hapa unajua wale walikuwa wanatafuta ni watu wengine, huyu hapa ni mpenzi wangu, anataka nilazimishe nioane na yule mtu afu mimi silitaki sijui na nini. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutusave, lakini tunaomba msamaha sana. Ah, anaambia sauni tu, lakini mbona msiende huko mbele, maana mzee anawasubiri. Mkitoka tu mshakuwa nyama yake. He, lakini Nokdu akawaza, kama hawa mpongoni kukimbia, mimi sasa nikapata hizi nguo za kiafrika nikaingia mle ndani kama mwanamke. Ah, itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo wakaamua kwamba wa exchange wao wapae tu nguo za Nokdu yule binti kumaanisha, afu wakimbie zao tu kwenda kuanzisha maisha. Alafu yeye sasa akiwa na zile nguo za kike aingie katika kijiji hicho, maana bado anataka aende kuona kwamba hicho kijiji kina issue gani nao maasasi ni kina nani. Lakini kumbe mzee na watu wake huko bado pale nje. Sasa ile Nokdu ametoka hivi, wale wazee wakamuona na ngosi anazikumbuka. Mzee anasema yes, ndo huyu mjinga. Ila amefika pale hivi anataka mletee tabu tabu. Anambia jamani, msinifanyie hivyo. Mimi niko tu hapa na issue zangu jamani, mimi hata silenye kina nani. Anaambia acha ujinga wewe mkamwana. Mvolo dudu nikuone. Ile wamemtoa hivi, he, ni mtu mwingine. Ikabidi mzee aanze kuomba msamaha. Naomba tusamehe sana binti. Tulikuchanganya tu. Tulihisi kwamba ni mtu ambaye tulikuwa tunamdhania. Akamwambia basi hamna shida, mimi naomba niondoke. Mzee naye akamruhusu tu kwamba hamna shida, wewe kama unaondoka ondoka tu. Lakini mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa pale anasema aisee ni mzuri bana. Hiyo kweli ni type zangu kabisa hivi. Anavutia. Mzee akamchapa akamwambia wewe, hebu sawa ambacho kimetuleta hapa. Kwa basi yule mwanamama akaenda, lakini akawa anachungulia chungulia kwamba sasa nitafikaje huko. Ile amekaa tu pale hivi, akaja mwanamama mwingine, we una issue gani hapa? Anaambia unajua, wewe utakuwa ni mjane, umesikia kuhusu hichi kijiji na umekuja huku. Sasa karibu sana bwana. Hiki ni kijiji ambacho ni cha wanawake, lakini hasa wanawake wajane ambao mara nyingi wanaishia kuteswa tu sana na wale watu ambao walikuwa ni ndugu wa wale waume zao. Kwa hiyo hichi ni sehemu ambako tunapeanaga ujuzi, lakini pia tunajilea si wenyewe hapa. Kwa hiyo karibu sana katika kijiji hichi. Lakini ghafla wakati anaendelea kuongea, wakaja wanawake fulani hivi wamejazia balaa. Sio kwamba hawakumbuki, anakumbuka kabisa kwamba walimtembezea kichapo siku fulani hapo nyuma. Mwambia karibu sana. Baada ya sasa kupewa story. Mwambia karibu sana bana katika kijiji hichi. Sisi ndio jeshi la kijiji hiki. Na huwa mara nyingi tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba hakuna mwanaume yote ambaye anaingia. Kwa hiyo usituwaze wala nini. Na hapo wenyewe wakashamshika mwanaume mmoja wamemchapa balaa wanampeleka nje. Lakini pia supervisor eneo hilo anaitwa Lady Chun akawa yupo karibu. Kwa wale mabinti wakamuita wamuelezee kwamba huyu ni mjane mpya amekuja katika sehemu hiyo. Kwa hiyo mwanamama akamkaribisha sana kwa mikono miwili kwamba karibu, hili ni eneo ambako wanawake huwa wanapata nafasi ya kufanya mambo yao bila bughudha yoyote ile. Sasa kwa sababu ndo umefika alafu sehemu za kulala ni chache, basi utalala katika chumba cha moja wa masoja. Hey! Alipokumbuka ile masoja anachoweza kukifanya afu akija kugundua kwamba ni mwanaume, akasema hapana sasa, hapana siwezi kulala huko. Mwambia vipi, una shida gani? Hao ni watu wazuri tu, hawana tabu. Akamwambia hamna shida, unajua ninachokiwaza mimi ni kwamba nitakuwa nawasumbua sana. Si nimesema kwamba kuna eneo la Gisaeng lipo ndani, basi mimi nitalala huko huko. Sasa kuna maneno mawili hapa ambayo inabidi uelewe. Kuna Gisaeng na Gibang. Gibang ni nyumba ambako huwa wanatolewa mafunzo ya wanawake moja kwa ma entertainers baadaye, waimbaji, watunga mashairi, dancers na vitu kama hivyo. Alafu wakishakuja kuwa hao watu wanaitwa Gisaeng, ambao hao sasa ndo ma entertainers wenyewe, kwamba hao waimba mashairi, wanamuziki, ma dancers wanaitwa Gisaeng. Sasa katika eneo hilo waga pia wanaruhusu hata wanaume waje kuwaona baadhi ya watu ambao wanaweza kukaa katika nyumba zao za entertainment kama vile bar hivi, club ama nini. Kwa hiyo sehemu kama hiyo hapo huwa inahesabiwa kama sehemu ambako wanakaa wanawake ambao wanaweza wakamingo au washakaa kwa muda mrefu, lakini pia wanawake fulani hivi ambao labda wasio na status sana kama ambao wanakaa ndani katika kijiji hicho. Kwa jamaa akasema mimi si mmesema kwamba nyumba ya Gisaeng ipo karibu, basi mimi nitalala huko huko. Lady Chun anamuuliza lakini nyumba yetu ya Gisaeng huwa haiko vizuri sana, unaweka kama utalala salama huko? Ambia hamna shida, mimi si siku kadhaa tu alafu nitahamia katika nyumba nzuri ambayo ndio kama mmeniwekea. Kwa mtalala huko huko. Kwa baba sawa, hamna shida. Kuna mdada mmoja ambaye tunajua analala peke yake, tutakupeleka katika nyumba hiyo, alafu tutaweza kulala naye. Basi ikawa imeishia kwa namna hiyo. Lakini ile anataka tu kuondoka hivi, akaja mzee mmoja yuko na katoto kadogo hivi. Anaambia Lady Chun kwamba mimi nina malalamiko, huyu dogo hataki kuondoka na mimi kuja kwa mpenzi wangu. Sasa yule binti ambaye alikutana na Nokdu mara ya mwisho anaambia lakini huyu binti mwana ni mdogo, yaani hata muda wa kuolewa kufanya mapenzi bado. Anaambia sawa, lakini mimi nishamkubali, kwa maana nataka aje kwangu. Anaambia bwana, hiyo itawezekana kwa kweli. Hata yule Lady Chun akamwambia bwana, hiyo itawezekana. Basi mpe muda kidogo, hata miaka mingapi hivi aweze kukua, 4 5, afu akishakuwa tutakuletea. Anaambia basi sawa, hamna shida, kama ni hivyo hamna tabu basi. Lakini sasa ile fuza ambayo ilikuwa imetokea ama fujo ambayo ilikuwa imetokea pale ikafanya na kijiji wale wote waweze kukaribia pale wasikie kama nini ambacho kinaendelea. Sasa wakati hao wanaendelea, Nokdu kwa amebaki kushangaa tu. Sasa ile kushangaa kwake kuna mtu kwa nyuma yake pale, kumbe alikuwa ashaanza kumuelewa. Sasa wakati watu wameondoka, yule jamaa akaanza kumwambia bana, wewe utakuwa ni mgeni katika eneo hili, unaitwa nani? Nimetokea kukubali kwa namna fulani. Nokdu akaona hey, huyu jamaa ana shida gani tena? Kwa akaamua kuondoka zake tu. Basi baada ya kuondoka akapeleka katika room ambayo alikuwa inabidi alale sasa katika ile eneo la Gisaeng. Na hiyo room ilikuwa ya binti mmoja anaitwa Dong Dong Jo. Sasa huyo Dong Dong Jo ndio yule yule ambaye alikutana naye siku kadhaa hapo nyuma. Kwa hiyo amekaa pale anawaza, hii room okay, acha huyu mtu akija tuone. Lakini sasa akiwa mule ndani akaanza kugusagusa vitu vya huyo Dong Jo. Sasa ile nguo aliyoigusa akanakumbuka kama vile aliiona mahali siku kadhaa zilizopita. Akajaribu kukumbuka kwamba hivi hii nguo nimeiona wapi? Hata katika kukumbuka yule binti naye akaingia katika room yake, akamkuta anagusa vitu vyake, akamkasirikia kula, kisha akamsukuma na kuanza kurudisha manguo yake na kila kitu ndani ya ule mkoba wake. Sasa akaniambia kwamba bana, mimi sipendi kabisa hii tabia ya watu kushikashika vitu vyangu. Kwanza mkoja umeingia katika room yangu. Anaambia bana, Lady Chun ameniambia umeingia katika room hii kwamba nilale katika siku kadhaa. Anasema aish, mimi sipendi kushare room na watu. Haya, hata kama basi usishike vitu vyangu bila permission yangu. Sawa? Ya basi sawa, hamna shida. Kisha baada hapo wakatoka nje kwa ajili ya kwenda kutembea, kwa ajili ya kwenda katika shughuli zingine. Sasa wametoka hivi nje, wakutana na mtu yule yule ambaye mwanzoni Nokdu alikutana naye kule ambako fujo zilitokea. Sasa yule jamaa akaanza kuleta swaga pale. Anaambia unajua, tangu nilipokuona nimeona the beauty of Joseon. Sasa Nokdu akaanza kwamba labda atakuwa anamuongelea huyu binti wa pembeni ambaye niko naye. Mara jamaa kapiga goti afa akaanza kumpa maua yeye. Hey, mimi tena? Huyu jamaa ana shida gani huyu? Kwa akaamua tu kumchinjia barini kisha aondoke. Sasa hata anaondoka hivi, anaambia uta regret sana maana mimi ndiye overseer wa hichi kijiji. Yaani mambo yote ambayo yanatokea ukiachana na Lady Chun mimi ndo ambaye nafuata. Ha, kusikia hivyo akaambia basi hebu nisaidie na ramani ya hii sehemu kama hutojali, maana mimi ni mgeni nataka nijue maeneo na nini. Kwa hiyo ndani ya dakika kadhaa tu, thanks to huyu jamaa kwa sababu ya mapenzi, Muni akawa amepata ramani. Kwa akaanza kujua kwamba okay, kuna sehemu mbili za kutoka. Main entrance, lakini pia hiyo njia ya Gisaeng ama hiyo jumba la Gisaeng. Lakini kuna vichochoro kadhaa humu ndani na nini. Kwa akaendelea kuvistadi mdogo mdogo. Lakini watu wanaendelea kuvistadi mdogo mdogo, wakaja wale makamanda. Wanaambia oya, tumekuwa kutafuta sana ili eneo zima. Tunataka sasa tuwe na conversation naye. Anaambia samahani, mimi sio mwongeaji sana, naomba niondoke. Anaambia usiact tough bana, wewe njoo na sisi usijali. Anaambia niende wapi? Wanaambia ndio kuoga na sisi. Hey, kuoga? Jamani mimi siwezi. Usijali bana, ndio kwa marafiki hivyo. Wakambeba kisha wakaanza kuondoka naye. Jamani msifanye hivyo jamani, mimi siwezi kwenda kuoga. Wakutana na Dong Dong Jo. Anaambia Dong Jo, njoo nisaidie hapa. Si mimi na tukuna tuende sehemu maalum fulani hivi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya ratiba ambayo nataka niende nayo. Ndio kabisa wakae pale wamsikize kwamba mko mna ratiba yenu, mnataka muende wapi kwani? Anaambia tulikuwa tuna ratiba wote. Unajua kwa sababu hizi nywele zangu sasa hivi ziko fupi, zilikuwa zinaniwashawasha, kwa hiyo nataka tukaoge na huyu jamaa. Sasa ndio mambo hayo ambayo tulikuwa tunaongelea, kwa akambeba tena akaenda naye kule. Ah, jamani msinifanye hivyo. Mimi naumwa sana nikigusa maji ambayo hayako treated, kwa hiyo naomba mnisamehe. Ambia usijali, haya maji yako na dawa, yako treated na huu mji wapo. Kwa hiyo usijali wala nini, tunaweza tukaingia humu ndani. Nokdu akaanza kutafuta sababu kweli za kufanya asingie katika maji. Maana wakati wale wanamama wanabadilisha nguo, akaanza kuogopa, anageuka, jamani msifanye hivyo. Wana mshangao na shida gani? Kwa nini nini shida? Wakaanza kumsogelea. Asani akaanza kusogea nyuma, kusogea nyuma, akawa juu kwamba ameshafika katika maji, kwa akaishia kuzama tu katika maji hayo. Basi wale mabinti wakawa wamejiseparate, wako sehemu moja na yuko sehemu nyingine. Wakaamua basi wamwache tu kwamba labda atakuwa ana aibu.
Sasa ile ameogelea hivi anatoka, wakaanza kumwangalia huku anamshangaa. Akaanza kuwaza kwamba he, itakuwa ni nini? Au ashanikamata kwamba ni mwanaume, maana hata zile reaction zao ni kama watu fulani ambao wamekasirika hivi. Kwa ikabidi achukue upande mmoja ambao ulikuwa umekaa off shoulder auweke vizuri. Akajua mama yangu nimeshakamatwa. Kumbe lile jiwe lilikuwa halimwendei yeye bana, likampiga mjamaa mmoja hivi ambaye alikuwa kwa pembeni hivi katika mawe amejificha, anawachungulia pale. Walipotoka hapo akaenda kumtia vipigo vya kutosha. Akanasema kwamba yeye alikuja tu hapo kucheki welfare ya huyo mwanamke mpya ambaye amekuja, kwa sababu yeye pia ni msimamizi wa kijiji hicho kwa namna fulani. Kwa hiyo kwa namna hiyo tu basi kesi ikawa imeishia hapo. Basi wakati wanatoka katika ile sehemu ya kuogelea kurudi pale kijijini, mwanamke mmoja akamwambia huyo Nokdu ambaye sasa hivi anajiita Lady Kim kwamba Lady Kim, najua kila kitu. Akaanza kushtuka kweli, unajua kila kitu? Kitu gani ambacho unakijua? Anamwambia najua kwa nini ulifanya fujo zote zile za kutotaka kuingia kuoga katika maji na sisi. Sasa mimi nikwambie tu ukweli, mimi na tuko sawa. Hata kama wewe maziwa yako ni madogo usiogope. Yaani usiwe discourage. We kile ambacho kinamata ni moyo wako tu. Masuala ya maziwa kuwa madogo tofauti na wanawake wengine hata yasikupe mashaka.